Kama haujaangalia part 1, part 2 ya filamu hii, ninakuhakikishia inabidi urudi uangalie kwanza ili uweze kuelewa vizuri kisa hiki cha kijana wetu Hyunsu, na usisahau kusubscribe. Basi Hyunsu alipofika kwenye chumba cha test akaambiwa kwamba utapewa maswali 11 na akaambiwa kwamba maswali 6 tu yatahusiana na ile kesi, na akaambiwa pia inabidi utulie, tuliza moyo wako. Na testi ilienda vizuri kabisa hadi pale walipofikia swali moja gumu sana, ambapo yule muuliza maswali akauliza kwamba je, ulimchoma kisu marehemu? Na hapo sasa Hyunsu akakumbuka kwamba wakati wanakunywa pombe pale na walikuwa wanafanya ule mchezo wao, ni kweli alichukua kisu na kumchoma yule mwanamke, na yule mwanamke naye alimchoma lakini alimkosa. Oya, mshikaji akaanza kuhangaika mle ndani kwa sababu hajui aongee nini, na alikuwa hataki kabisa kulijibu lile swali. Na hapo sasa mwanasheria pamoja na yule dada aliyetoka kwa yule mama ikabidi waingilie kati bwana na kumfuata chifu kwamba chifu, umevunja sheria kwa kumshawishi mteja wetu kufanya vitu ambavyo hakutakiwa kuvifanya, na huyu tatizo lake la upumuaji hakutakiwa kufanyiwa testi hii kwa sababu mshikaji alikuwa na shida ya asma. Sasa mtu mwenye asma haruhusiwi kufanyiwa hii test kwa sababu anything can happen at any time. Akati anaendelea kuulizwa maswali kulingana na hofu na nini, unajua asma inaweza kumkamata. Na mwanasheria sasa akaamuru testi izuiliwe pale pale kwa sababu mteja wao asingeweza kuendelea kulingana na hali yake ya kiafya. Na walivyoamua kufanya hivyo, Hyunsu aliumia sana kwa sababu alijua kabisa kwamba nilitakiwa ni prove ukweli wangu hapa, lakini nimeshindwa. Ilimuuma sana na asingeweza kuendelea kwa sababu alishindwa kuongea pale, asingeweza kudanganya kwa kwamba sikumchoma kisu. Na alivyorudi jela sasa, jamaa moja kwa moja akakutana na Dusik. Jamaa alianza kumtandika kwa kumwambia kwamba oya, mshikaji wako alivyojinyonga ulinisemelea kwamba mimi ndiye niliyesababisha kifo chake, mpaka nikaenda kuwekwa kwenye chumba cha mateso. Sasa leo nitakuonyesha. Kabla jamaa hajamuumiza kijana, Sangsu akatokea na kumwambia oya, mpuzi, sepa. Baadaye mida fulani Vijita akamuita bwana, akamwambia dogo, hebu shika kitabu hiki soma, na akamwambia kwamba amua kama unataka ulinzi wangu au unataka nini. Siku iliyofuata sasa ilikuwa ni siku ya kwenda kusikiliza kesi ya Hyunsu, na jamaa wakati anatoka kwenda zake mahakamani akakutana na polisi mmoja. Jamaa akampa miwani akamwambia dogo, hebu vaa hii. Ukivaa hii angalau itakuonyesha kwamba wewe upo innocent, hujafanya hili tukio. Mwamba akachukua akaivaa bwana. Na siku hiyo hiyo ilikuwa ni siku ya mazishi au sherehe za kumuaga Guka, na kwa bahati nzuri pia mwanasheria naye alikuwa ameenda kwenye zile sherehe bwana. Lakini marafiki zake walilia sana na yule demu, na mmoja wa marafiki zake alikuwa anaitwa Hyo Jong, na Hyo Jong ndiye mwanamke aliyekuwa ameandikwa au amechorwa kwenye nini, kwenye moja ya painting ambazo mwanasheria alizipiga picha siku ile. Na kuangalia kile kilio mwanasheria alivyokuwa anaangalia, akaona kabisa kwamba huyu inaonekana ameguswa sana na kifo cha huyu dem. Na mwanasheria akaanza kumwangalia huyu binti bwana, akaingia kwenye Instagram, kwenye social media zote kumkagua kagua, na picha moja ikampa attention zaidi kwa sababu huyu binti alipiga picha moja akiwa nje ya sober house, yani vile vituo vya kusaidia watu wanaokula madawa ya kulevya. Na mwanasheria ikabidi aende moja kwa moja kwenye ile kituo bwana. Alipofika kwenye kile kituo cha sober house, akakutana na daktari pale, akamwambia kwamba Guka alikuwa ni mwanamke ambaye anateseka sana na madawa ya kulevya. Alikuwa anatumia sana madawa na alikuwa addicted kabisa, na alikuja kufanyiwa matibabu hapa kwa miaka 3. Mwanasheria alivyoomba file la Gukwa, lakini dokta yule akakataa, akasema hapana, siwezi kukupatia. Lakini mwanasheria kwa sababu alikuwa mjanja akamwambia nitakupeleka mahakamani kwa kumsaidia ubinti kuendelea kutumia madawa ya kulevya, kwa sababu alikuwa anatumia mpaka sasa, hukumsaidia, hukumtibu. Dokta alivyosikia hayo, rafiki yangu, ikabidi atoe file kubwa hivi yani na kumkabidhi mshikaji. Muda huo sasa akiwa mahakamani, mwendesha mashtaka akamwambia jaji kwamba huyu kijana inabidi kwanza aendelee kukaa jela akati kesi yake inaendelea, asipewe dhamana kwa sababu hii kesi ni kubwa vibaya mno. Lakini Mikana akasimama na kuanza kubishana kisheria, lakini mwanafunzi wa kawaida ambaye hajawahi kutenda kosa lolote na leo anapewa kesi kubwa kama hii ambayo kesi yenyewe pia haimuhusu, hajafanya hichi kitendo na hata ninyi hamjampata akiwa na kesi au akiwa amefanya hili jambo. Na akasema kwamba naomba Hyunsu aonyeshe vidonda ambavyo vipo kwenye mwili wake kwa ajili ya mateso anayoyapata akiwa jela. Na hapo sasa mwendesha mashtaka akasimama na kusema kwamba Hyunsu alitaka kutoroka jela, na katika kitendo hiko cha kutaka kutoroka alikamatwa na walinzi na wakamtandika vibaya mno. Na hilo tu la kutaka kutoroka jela linaonyesha kabisa kwamba huyu kijana ni mtenda maovu na amebobea. Na mwendesha mashtaka akaanza kumuuliza maswali kijana bwana. Kijana akawa anajingatangata kwa sababu amechoka na haelewi, kitu ambacho kilimfanya aingie kwenye mtego mbaya zaidi.
Lakini hapo hapo pia mwendesha mashtaka akaingiza jambo jingine kwamba Yansu alikataa kufanyiwa test, au akiwa katikati ya test kijana aligoma test isiendelee, na hilo jambo lilimfanya sasa jaji aanze kumwangalia dogo kwa jicho lingine. Alikuwa anamuonea huruma, sasa akaanza kuona Na hapo jaji akasema ninaahirisha kesi leo na huyu kijana atarudi jela, hatuwezi tukampa dhamana kulingana na ushahidi uliotolewa siku ya leo. Kwa sababu Mikan hakujua chochote kuhusu kutoroka kwa kijana, alimaindi sana kwa nini kijana hakumwambia. Na hapo akamwambia, oya, kitu chochote kinachotokea lazima uniambie mimi, usiponiambia mimi shauri yako. Umeona leo tumeaibika mahakamani, mimi nilikuwa sijui hili jambo na ningejua namna gani ya kukutetea hapa. Wazazi wake walilia sana, na walivyoondoka sasa, mwanasheria wetu akachukua yale mafaili ya kutoka kwa daktari na kumkabidhi msaidizi wa mwanasheria mpya. Akiwa njiani sasa kuelekea jela, kijana wetu alilia mno kwa sababu alianza kuwaza maisha ya jela yalivyokuwa magumu na mabaya kwake. Na akati ameingia sasa, akakutana moja kwa moja na mwamba wetu ambaye jamaa alimchana pale pale, yani baada ya kumuona kijana akamchana na wembe. Oya, Hyunsu akakimbia kwenda kwa walinzi, lakini kulikuwa kumeshafungwa na muda huo hamna polisi anaweza akaja kukusaidia kwa chochote. Basi Jite akamwita, hebu njoo nikusaidie kijana. Akamshona kidonda pale na kumfunga mabandeji. Yaani kwamba jamaa alikuwa na kila kitu mle ndani. Na Jite akamwambia, kuanzia leo dogo unatakiwa uwe strong, na sasa hivi unatakiwa focus na namna gani utakavyo survive ndani ya jela na maisha yako mapya. Lakini upande wa pili, Mikan alivyopelekewa zile file za kutoka kwa daktari zinazomhusu Guka, akawa amezichukua na kwenda moja kwa moja kwa mwendesha mashtaka ili aweze kuongea naye na kumwambia ukweli na kumwambia kwamba unaona sasa huyu binti alikuwa ni mtu ambaye yuko addicted na madawa ya kulevya. Lakini mwendesha mashtaka akasema hizi file hizi zinaweza zikatusaidia sisi, sio hata nyie, kwamba Hyunsu ndiye aliyekuwa supplier wa madawa ya kulevya kwa Guka wakati wa uhai wake. Lakini mwendesha mashtaka akasema ninachoweza kuwasaidia mimi ni kwamba kwa kulingana na haya yote ambayo tunaongea hapa, tunaweza tukamsaidia kijana kwa kumpunguzia kutoka kwenye kesi ya kifungo cha maisha hadi kifungo cha miaka 17 jela. Lakini Mikan aka insist pale na kumwambia kwamba tafadhali isiwe miaka 17, ni mingi sana, afungwe miaka 10 tu, na kama atakuwa ni kijana mwema akiwa ndani ya jela pia apunguziwe miaka yake zaidi. Mwendesha mashtaka akasema sawa, tutafanya hivyo, lakini hatoruhusiwa kukata shauri. Lakini pia tunachokihitaji sasa ni mfungwa wako kukubali kwamba ametenda. Akikubali kama ametenda, basi tutamfunga miaka hiyo 10 kama ulivyoomba. Na hapo sasa ndiyo mtiti ulipokuwa. Mikan akaenda moja kwa moja kwa Yansu na kumwambia kwamba kijana, hakuna njia yoyote tunaweza tukafanya kwa ajili ya kukuokoa. Kuna vitu vingine ambavyo umejichomea moto mwenyewe. Sasa hii ndiyo namna pekee ambayo inaweza kukuokoa wewe kutoka jela. Lakini Yansu akasema bora miaka 10 kuliko nikifungwa jela milele. Lakini sasa ubaya wake ni kwamba kijana alikuwa anasema kwamba siwezi kukubali kitu ambacho sijakifanya. Mimi sijatenda hilo jambo, ningekuwa nimetenda sawa, lakini sijatenda, sasa siwezi kukubali. Lakini Mikana akamwambia kijana, kuna mambo mawili hapa, ukubali hii au usipokubali. Na hakimu akaamua kumaliza kesi kwa kusema kwamba unafungwa maisha au kifo, na ukikubaliana na hii opportunity utakaa miaka 10 tu, na ukiwa na tabia nzuri inawezekana miaka yako ikapunguzwa zaidi, ambapo unaweza ukakaa miaka 3 tu au miaka 4. Akamwambia kulingana na experience yangu ya wanasheria, hii ni dili nzuri sana kwako. Sasa mimi naiacha kichwani mwako. Baada ya Jun Han mwanasheria wetu sasa kusikia ile dili, akamfuata Hyunsu na kumwambia ukweli kwamba kila mwanasheria ataona hiyo ni ofa nzuri kwako, lakini mimi ninaamini kwamba ukikubaliana na hili inaweza ikakufanya ufungwe maisha, kwa sababu utakuwa umekubali kuua, na hilo jambo litakutafuna milele. Sasa akili kumkichwa, jua utafanya nini mahakamani kesho. Sasa wakiwa mahakamani, jaji akasimama na kusema mshtakiwa atakwenda kuongea na kukubaliana na deal ambayo amewekewa mezani. Sasa atakwenda kutoa ukweli wake wote. Na jaji alivyouliza kwamba je, ulimuua msichana yule? Hansu akaanza kulia bwana, na hakuweza kabisa kuongea uongo kwamba ameua wakati ya kuua, na akamwambia jaji kwamba sijamuua Guka mimi. Baada ya kurudishwa mahabusu bwana, Mikaya alikasirika sana. Kwa ukali Mikan akamwambia kwamba yani wewe wakunidharau mimi, jana tulikubaliana na sasa umefanya nini? Na kwa namna hiyo mimi siwezi kuendelea na kesi yako, ninakuacha na utafungwa milele jela. Kijana wetu bila hiana na ukweli wake akarudi zake jela. Sasa wakati wa chakula, Dusike akamfuata na kumwambia dogo, ninakutuma ukaninunulie sigara pakiti 3 kutoka kwa Jite. Na jamaa hajampa hela wala nini, akamwambia nenda chako. Kwa hofu kubwa na uoga kwamba jamaa angemfanyia chochote, jamaa akaenda moja kwa moja mpaka kwa Jite. Na alipofika kwa Jite, Jite alijua kabisa kwamba Hyunsu sio mvutaji wa sigara, na hapo akawa ameelewa kabisa kwamba huyu kuna mtu amemtuma na Na amemtisha. Lakini kwa sababu Jite anataka hela kamuuzia. Lakini kwa ubaya kadi yake dogo ilikuwa inatosha pakiti moja tu ya sigara, lakini kwa huruma Jite akampa pakiti mbili, sio tatu tena. Yansu akazipeleka moja kwa moja kwa Dusek, lakini Dusek bwana bado akamtandika mshikaji bwana, akamwambia kwa nini umeniletea pakiti mbili tu, nilikuwa nataka tatu. Jamaa alipewa mkongoto sana siku ile. Baadaye ikabidi tu ampigie simu baba yake na kumwambia, baba, naomba uniwekee hela kwenye kadi yangu ya jela. Akaenda kununua pakiti iliyobaki ya sigara na kumpelekea mshikaji, lakini Dusek akampiga tena bwana, na Hyunsu akajaribu kumsukuma Dusek, lakini hiyo iliwachukiza sana wafanyakazi wa Dusek bwana, wakaja taka kumzingua zaidi dogo, na Dusek sasa akachukua kiberiti na kumchoma jamaa mkononi. Kabla hajafikia mbali kumtesa zaidi jamaa, Jite akatokea na Dusek pamoja na kikundi chake ikabidi wakimbie na kusema. Na Hyunsu sasa akapelekwa kwa daktari na kutibiwa ule mkono aliochomwa na Dusek. Basi siku ile Jite alikuwa amekasirika sana, akamkamata Dusek na akamwambia leo nitakuonyesha. Akamvunja kwanza kidole na wamemtandika tandika sana pale. Baadaye akamwambia hebu muombe msamaha Hyunsu, kwa sababu jamaa alikuwa ni kiongozi wa gang. Akasema siwezi kumuomba msamaha huyo mpuuzi mimi. Oya, Jite alimind, akachukua maji ya moto na kummwagia mkononi. Na kwa bahati mbaya bwana, au bahati nzuri, kumbe hadi polisi mle ndani walikuwa wanamheshimu Jite bwana. Wakaingia mle na kumchukua Dusik na kusepa naye, wakamwacha Jite yani kama hajafanya chochote rafiki. Lakini upande wa pili Mikan akaona nisiache hii kesi, nikiacha hii kesi nitakuwa nimeikimbia, alafu watu wataniona kama nimeiogopa kesi. Na wakasema kwamba watakata rufaa, ambayo kukata rufaa itachukua miezi 3. Na akasaini ile kesi kwa Sujin, yani yule msaidizi wake, na kumpa opportunity kwamba naye ajaribu kufanya kazi ya mahakama, kwa sababu alikuwa yuko field tu pale. Na kwa sababu sasa kesi ilikuwa imeshakuwa ya kwake, Sujin akaamua kufanya kazi na mwanasheria wetu Junhan. Na hapo sasa Junhan akaamua kwenda jela kumtembelea kijana na kumwambia kwamba sasa mimi ndio mwanasheria wako, yani mimi na Sujin tutakusaidia wewe tena, tunaanza upya, tunakwenda kukata rufaa ambayo inaweza kachukua miezi 2 au 3. Na kabla hajaondoka jamaa akamwambia kijana wetu kwamba usikate tamaa, endelea kupambana. Na Hyunsu akiwa yuko selo kwake bwana, akaja bodyguard pale na kumuita kwamba Jite anakuita. Sasa Jite akamwambia kwamba Hyunsu, nataka nikutume, nataka nikupe kazi kwa sababu umeshakuwa kijana wangu sasa. Hakuna atakaye kugusa humu ndani tena. Tutakuvunja mkono wako, na tukikuvunja mkono wako utaenda kwa daktari, na ukienda kwa daktari ataurudisha mkono wako kama kawaida. Hatutovunja moja kwa moja, yani tutaudislocate tu. Basi wakamfanyia hivyo bwana, na baadaye Hyunsu akapelekwa kwa daktari wa jela na wakamsaidia pale na wakampiga bandeji kibao. Na aliporudi selo sasa, Jite pamoja na timu yake wakamvua ile bandeji nini na kumwacha dogo aende selo. Wakachukua ile bandeji wakaipika bwana, na kuna vitu vikawa vimebaki chini baada ya kupika ile bandeji, ambapo Jite akachukua akavisagasaga, na kumbe lengo lake lilikuwa ni kijana aende kule atengeneze hayo madawa ya kulevya bwana. Alikuwa jamani mnoma sana. Lakini upande wa pili sasa, mwanasheria Junhan ameamua yani kuifuatilia hii kesi kwa umakini zaidi. Akampigia simu ex-wife wake kumuomba details kadhaa kadhaa za kimaabara, lakini yeye pamoja na yule dem wakiendelea kupiga picha huku na kwenda kufuatilia huku na kule. Lakini upande mwingine naye chief naye anakagua video mbalimbali ili apate ukweli na yeye, na mwendesha mashtaka na yeye upande wake naye akasema na mimi nachimba kivyangu ili kumtia jela huyu kijana. Siku ikawa imefika sasa ya kuanza kusikiliza upya kesi ya kijana wetu, ambapo mwendesha mashtaka akasimama na kuanza kupresent ushahidi wake mpya na kuanza kuonyesha picha. Akasema kwa ushahidi wangu ninaamini kabisa Hyunsu ni muuaji, na akaanza kutafuta huruma ya mahakama bwana. Akaonyesha picha za uhai wake yule binti na kuonyesha picha za mauaji za kutisha. Lakini mwanasheria naye akasimama akasema kwamba bado ninasisitiza kwamba huyu kijana ni mwanafunzi na hana uwezo wa kufanya kosa kubwa kama hili, na yeye mwenyewe amekuwa akisisitiza kwamba yuko safi kabisa. Basi mwendesha mashtaka akasimama na spray, akaspray kwamba polisi walimspray na hii kuangalia mwili wake ukiwa una damu za kutosha za kijana Guka aliyefariki, na akamleta daktari pale ambaye daktari alithibitisha kabisa kwamba mwili wote wa Hyunsu ulijaa damu za Guka. Lakini pia akaonyesha picha mkono wa Guka ukionyesha kwamba alitobolewa na kisu, na akatoa kile kisu ambacho kilikutwa kwenye koti la Hyunsu. Na mwanasheria wetu alivyosimama sasa, akaanza kuonyesha zile document alizopewa na daktari wa Soba na kusema huyu kijana wetu marehemu alikuwa akitumia madawa ya kulevya ya kila aina, zikiwemo pombe, sijui cocaine, sijui nini, madude kibao yani. Na mwanasheria akauliza, je, mtu anayekula madawa ya kulevya ya hovyo kama hayo na akichanganya na pombe inakuwaje? Yule mchunguzi wa maabara pale akasema kwamba Mtu akifanya hivyo anajiweka kwenye hatari kubwa sana, ambapo inaweza kumfanya achanganyikiwe kabisa, awe chizi na aweze kupoteza uhai wake. Na hapo sasa mwanasheria akasema kijana wangu yuko innocent kwa sababu hizo zote ambazo nimezielezea hapa. Lakini mwendesha mashtaka naye akasimama na kusema kwamba ni nini kilitokea baada ya jamaa kustopishwa na polisi alivyokuwa akiendesha gari lake vibaya ule usiku ule. Lakini Hansu akasema kwamba mimi sikumbuki ni nini kilitokea. Basi wakamwita yule askari na kumuuliza kwamba ni nini kilitokea siku ile ulivyomsimamisha huyo kijana. Basi Sujin naye akaja mbele kwa ajili ya kumuuliza maswali yule polisi. Akamwambia, je, ulivyomkamata Yansu ule usiku akiendesha gari yake, je, ulimpima na kipimo cha kuangalia kwamba alilewa? Polisi akasema hapana, kwa sababu kifaa kiliisha betri. Akasema, je, ulivyomchukua na kumpeleka polisi uliandika warrant yoyote ya kumkamata na kumpeleka polisi? Akasema hapana, sikuwa na warrant yoyote ya kumkamata, yani RB kama tuna, yani RB kwa Kiswahili. Kwa sababu ulikuwa hauna RB yoyote ya kumkamata, kwa nini ulimchukua na kumpeleka Hyunsu polisi bila kuwa na RB? Na hapo sasa binti yetu mpendwa kabisa akasema kwamba unaona, kila kitu kilichofanywa na polisi siku ile kilifanywa kimakosa. Lakini mwendesha mashtaka akamleta polisi mwingine na Sujin akaomba video za ndani ya gari ya polisi akati wanamchukua Hyunsu kumpeleka polisi zionyeshwe mahakamani. Na ndani ya video ilionyesha kwamba Hyunsu aliwauliza polisi kwamba je, Guka amefariki? Na kwenye hilo sasa polisi akarespondi kwa kusema kwamba huyu dogo Hyunsu aliuliza hilo swali kwa sababu aliogopa kwamba kama Guka hakufariki ingekuwa ni mbaya zaidi kwake, kwa sababu Guka angetoa ushahidi yeye mwenyewe, lakini kama Guka amefariki yeye angeweza kujitetea kwamba hakuua yeye. Sujin akasema kwamba lakini inaonekana kabisa kwamba Hyunsu aliuliza kwa kuhofia uhai wa nani? Wa Guka. Polisi akasisitiza kwa kusema toni yake ya sauti ilionyesha kwamba alifurahia kifo cha huyo binti. Lakini binti yetu mpenzi akaplay tena video nyingine ambayo ilimuonyesha polisi akizungumzia mambo ya kamari na kuleta utani wakati wakimpeleka mfungwa kituoni, na akasema kwamba kama ulikuwa unajali kuhusu jambo lililotokea, kwa nini haukuwa serious? Na maswali hayo yalikuwa magumu sana kwa huyu polisi bwana, hadi polisi akashindwa kuyajibu, akaanza kutetemeka. Lakini mwendesha mashtaka naye akamuita mwalimu wa shule ya awali ya Hyunsu na kumuuliza kwa nini Hyunsu alihamishwa shule kutoka kwenye shule yako kwenda kwenye shule nyingine. Huyu mkuu wa shule akasema kwamba Hyunsu alikuwa ni mwanafunzi mkorofi, alimsukuma mwenzie kwenye ngazi na yule mwenzake akawa amezimia. Akiwa amezimia, Hyunsu aliendelea kumtandika ngumi za uso hadi yule mwenzie meno mawili yalichomoka. Na maneno ya yule mwalimu yalikuwa ni kuonyesha kwamba Hyunsu alikuwa ni mtu mgomvi na sio mpole kama anavyoonekana. Lakini binti yetu mpendwa akasimama na kuanza kumuuliza Hyunsu kuhusu hilo jambo, na akasema kwamba wanafunzi wenzangu walinidharau sana shuleni na kila siku walinicheka na walinidharau sana, na nilikuwa ninapeleka kesi zangu ofisini kwa walimu kila siku kwa sababu hao marafiki zangu walikuwa wanamdharau sana baba yangu na kumcheka, na sikutaka kabisa baba yangu ahusishwe na mambo mengine yoyote. Sasa yalivyonifika hapa nikashindwa kabisa kuvumilia, ndio maana siku ile nikampiga yule jamaa. Lakini baadaye nikaja kujiona kwamba sikufanya vyema kwa kile nilichomtendea, ilikuwa ni hasira tu, na baadaye nikaenda kumuomba msamaha kwamba bwana nisamee kwa kile kilichotokea. Sujin akaiambia mahakama kwamba kila mtu huwa anafanya makosa. Umeona hawa polisi wamefanya makosa eh? Na kila mtu mwingine yoyote aliyemo humu ndani ya mahakama hii huwa anafanya makosa, na hayo makosa hayawezi akawa evidence ya kumfunga Hyunsu. Na huyu binti akaendelea kwa kusema kwamba mwendesha mashtaka hajaleta vithibitisho vyenye nguvu mahakamani ambavyo vinaweza vikamfanya Hyunsu afungwe kwenye kesi hii. Yaani huyu binti ni aliunguruma vibaya mno hapa mahakamani. Aliongea mambo konki, yani konki vibaya mno, kiasi ambacho kila mtu aliyekuwa mahakamani akasema wow, natamani huyu binti awe mtoto wangu. Je, unataka kuangalia part 4 ya hii filamu yetu tamu sana? Basi usisahau kusubscribe, kushare pamoja na kulike filamu yetu. Asilimia kubwa ya watu wanaoangalia movie zetu hamja subscribe. Tunawaomba sana msubscribe, kwa sababu ukisubscribe unatupa sisi nguvu ya kuendelea kupambana kuwatafutia hizi story na kuwasimulia.